Haujafika kabisa na pengine hamuutambui kabisa, kutokana na neema ambazo mkurugenzi ametoka kuzitangaza, ujio wa watoto kadhaa nikiwemo na mimi. Kwa hiyo 2020 hatukufanya vizuri sana, lakini sasa tumeamka na tunaendelea kusomesha watoto kwa nguvu ile ile. Kutoka kwa mbunge Anthony Mavunde, tunajua kwamba alileta mtoto anaitwa Christopher ambaye ana shida ya miguu. Tuko naye na nashukuru familia ya Fountain Gate Pre and Primary Dodoma kwa kumwangalia yule mtoto kwa jicho lingine, kwa sababu mara zote mmekuwa mkimwazia na kumfanyia mambo mengi makubwa. Kwa hiyo tunashukuru, lakini pia naye nafuatilia kuhusu cheti chake cha kuzaliwa ili apate bima ya afya. Kwa hiyo bima ya afya kwa kifupi, pesa zipo baadhi, lakini zile za ahadi ambazo zilitakiwa zikamilike ili watoto wengine wale saba wapate bima, tunahitaji tuzipate hizo pesa ili tuweze kukamilisha hiyo huduma. Lakini pia tulipata ugeni niseme kwa mtoto Lea Mgaya ambaye anatoka kijiji cha Swaswa. Nadhani baadhi yenu tulienda kumtembelea yule mtoto, naye pia ana ulemavu wa miguu, miguu yake imejikunja, lakini tuliahidi kutoa huduma mbalimbali za matibabu kutoka kwake. Kwa hiyo kuna katika pesa ambazo tumekuwa tukipokea, kuna kiasi cha pesa ambayo tulikikabidhi akafanyiwa check up ambayo alikuwa anahitaji kuchekiwa miguu na namna gani aweze kupata huduma. Tukapeleka vyakula tulioambatana, nafikiri tuliona tulichokifanya, lakini tulituma shilingi 40,800 ikiwa sehemu ya check up ya mtoto yule mpaka pale ambapo anahitaji kupata matibabu. Lakini tulishindwa kumchukua yule mtoto kuja kusoma kutokana na mazingira ambayo miundombinu yetu hairuhusu kumleta mtoto aina yake, kutokana na hasa kabisa kwenye upande wa vyoo sio rafiki, kwa sababu mwenzetu anatumia magoti kutembelea. Sasa mazingira yetu ya vyoo sidhani kama ni rafiki. Tulijitahidi kumtafutia shule ambayo inaweza kupokea watoto aina yake, lakini bado ni changamoto. Lakini tunampa huduma akiwa huko, na mara kadhaa tumekuwa tukimpelekea chakula, bali tuna muda mrefu sasa hivi kama miezi 6-7 hatujafanya naye mawasiliano, lakini tunaamini anaendelea vizuri kwa sababu hakuna simu yote iliyopigwa kuelezea changamoto. Lakini kwa awamu tatu tofauti niwashukuru taasisi ya Mkaa Mweupe, tuone namna gani tulivyo na baraka, tunachokifanya kinaonekana kwa watu wengine. Mkaa Mweupe wametoa pesa mara tatu mfululizo, ikiwa shilingi 10,000, 20,000 pamoja na 20,000 tena kwa ajili ya familia ya mzee George Orogo. Yeye ni mzee wa miaka 83. Tumesema tunadili na watoto, lakini wakati mwingine tunapoletewa changamoto za wenye uhitaji inabidi tuzibebe kwa sababu lengo letu ni kusaidia wenye uhitaji. Kwa hiyo tulipata taarifa ya mzee huyo ambaye anaishi peke yake, anaishi kwenye mazingira magumu sana. Kula yake ilitutegemea sisi Fountain kwa sababu hakuna msaada anaupata. Tusipopeleka, majirani wasipopeleka, ina maana analala na njaa. Kwa hiyo tulitumia muda mfupi kama mwezi mmoja kumhudumia kwa kushirikiana na taasisi ya Mkaa Mweupe. Hivyo tunawashukuru sana. Lakini pia Mkaa Mweupe hao wao waliona clip ambayo ilikuwa imetembea kwenye TV yetu ya FGA TV ambayo sasa hivi tunaita FGA Digital, clip ambayo ilikuwa inaonyesha changamoto ya yule mzee. Walipoiona waliwiwa kuchangia. Hata hivyo tumepokea vifaa vya shilingi 500,000 na zaidi ambavyo viko store kwa ajili ya ujenzi au ukarabati wa nyumba ya mzee Nyangwale, lakini bado tunahitaji takriban milioni 7 kuweza kukamilisha ujenzi huo. Tunaendelea kufanya utaratibu, tumejitahidi pale tunapoweza, mambo haya yanakwama, lakini tutafanya zaidi ili tufanikishe na kuweza kupata hizo pesa kufanya huduma hiyo muhimu ambayo tumejitolea kuifanya. Pamoja na hivyo tulipokea kupitia FJ Sekondari wanachama cha masuala ya injili ya kuinjilisha hapa shuleni. Kwa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi wanafanya huduma mbalimbali za ibada. Walitoa sadaka ya shilingi 20,000 tukaiunganisha pamoja na hela ambazo walikuwa wametoa Mkaa Mweupe kwa ajili ya kwenda kumsaidia yule mzee, na wao walijitolea kwa ajili ya huyo mzee kwa ajili ya kuendelea kumsaidia. Lakini tulipanga ratiba ya kukutana kwenda kufanya usafi na kumsaidia vitu mbalimbali kama familia, ile ilikwama kutokana na majukumu mbalimbali ambayo yamemalizika mwisho wa mwaka, ila tunaamini kwa pale tulipojitoa baraka nyingi tutazipokea. Lakini pia nimepokea shilingi 202,000 kutoka Fountain Gate Pre and Primary. Baada hapo akaniongezea tena 20,000 na kufikia 22,000, I mean 222,000 kutoka kwa Pre and Primary. Pesa hizi niseme zimetusaidia kwa kiasi kikubwa.
Watoto wamekuwa na mahitaji mengi, na wakati mwingine tuna maduka hapa shuleni kwetu kwa ajili ya huduma za watoto, wanatamani vitu. Kwa hiyo zimetusaidia kwenye upande wa matibabu ya baadhi ya watoto ambao wanashikwa na changamoto, lakini zinatusaidia kuwafurahisha watoto. Wakati mwingine juzi walimu wa darasa la tatu walini surprise wakamwandalia birthday Christopher. Lakini walipokuja kunipa taarifa nikasema ningekuwa sina hela singezalilika, kwamba wenzetu wamejipanga, wamenunua keki na nini, wanahitaji vinywaji tu. Tungekuwa tuna hela hizo tungezalilika, lakini kupitia mkuu wa shule ulisaidia. Christopher alifurahi, picha mliziona, wamekunywa soda, wamekula keki, wakafurahi. Ni upendo ambao mimi nausema kwamba ni mkubwa. Kukaa kumfikiria mtu mwingine ambaye hana mtu mwingine wa kumfikiria pia ni kipaji. Kwa hiyo tunaomba tuendeleze ushirikiano huo ili watoto wao waendelee kufurahi. Lakini pia tulichangisha pesa. Mi wakati mwingine huwa nafuata mtu mmoja mmoja nikishikwa na tatizo. Bwana, nina hili na hili na hili, naomba msaada wako ili mtoto huyu afanikiwe. Lakini mtoto ambao tulikuwa tunamfanikisha juzi hapa kwa kumpitia mtu mmoja mmoja alikuwa mtoto Tuzo, ambaye kama mmeona kwenye peji zetu tulitoa tuzo ya Caring Award kwa Mr. Jafet Makau ambao iligharimu shilingi 150,000. Mwenye kununua, tuliponunua tuzo alichangia 50,000 na sisi tukalipia 100,000. Fedha hizo walichanga baadhi ya staff ambao nilipowafuata nikawaeleza tu wakasema hilo limeisha. Mwenye 1,000, mwenye 2,000, mwenye 500 wakatoa. Kwa hiyo tukachanganya zote na tulichanganya pamoja na fedha za vibobo ambavyo mnaviona milangoni mwetu. Upande wa sekondari kile pale tulipata shilingi, sorry, najaribu kwenda bila kufuata hapa lakini data zangu shilingi 53,750. Lakini pia primary tulipata 26,150. Hizo pesa zote tukazichanganya tukamkabidhi Mr. Cheleo ambaye ndo alifuatilia hiyo tuzo na akatuletea risiti. Tumepata tuzo na tulimkabidhi Mr. Jafet. Nafikiri ipo ofisini kwako, tunashukuru sana kwa mashirikiano yako. Lakini pia naomba niseme kitu kimoja kuhusiana na fedha zote ambazo zinakusanywa na taasisi na kutumia. Tumekuwa tukitumia kwenye matumizi tofauti tofauti. Nadhani duka hili litakuwa shahidi. Watoto wanatumwa, tukiagiza watoto warudi shuleni, wanaletwa wakiwa na hela nauli tu. Mtoto anakuja hata akishuka barabarani usafiri anakosa. Kwa wakati mwingine tunashukuru Mungu, gari za shule zinakuwa busy, lakini tunazima gari ya Mr. T, tunanunua mafuta, tunaenda kuchukua watoto. Wakati mwingine wanachukua boda, wakija hapo unasikia tu unaitwa, madam mtoto wako kaja, hamna nauli. Aya, amechukua boda boda lakini hana nauli, tunalipia. Lakini tumekuwa tukinunua madaftari ya dharura. Kwa mfano waliokuja pre-form 1 walihitaji madaftari, tukawanunulia peni, penseli, malapa, mafuta. Hivyo vyote vinatumika kupitia hela zenu ambazo mnazichanga. Kwa hiyo msije mkaona mnatoa bure, mnatoa lakini mnasaidia hawa watoto, mnatoa lakini mnatengeneza kitu. Niwape siri moja, mtoto wa Alice Kayaya, hakuna mtu anatumia muda mwingi katika watoto wangu kuwaombea kama Alice Kayaya na Christopher. Mara zote wamekuja wakiniambia pia, kwa nini madam tusiandae ibada kwa ajili ya kuwaombea wafanyakazi wa Fountain, wanatusaidia. Juzi Alice anaondoka, patron anaenda kumkatia tiketi ya kuondoka. Amefika, ameomba simu ya mlezi wake, akanipigia, madam asante, nimefika salama, lakini naomba tukirudi Januari tuandae ibada. Ndio wanaita, yeye Muislamu anaita dua, tuandae dua kwa ajili ya kuwaombea wafanyakazi wa Fountain. Kwa hiyo mnawatengenezea kitu kikubwa, yani kikubwa ambacho yule mtoto leo, kesho, kesho kutwa akiondoka hapa anajua nyuma yake alikuwa nani amemsaidia. Hawezi kujua kwa jina kama Madam Hilda ndo alimsaidia, Madam Imelda ndo alimsaidia, lakini anajua kuna mfanyakazi Fountain Gate amesimamia maisha yangu, nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo nisije nikawagongea hodi kuwaomba chochote mkasema mnampa Madam Janet kwa ajili ya faida yake na familia yake, lakini hawa watoto mnawajengea kitu. Nimekuwa na utaratibu nawaambia, nimekuletea kitu fulani kimetoka. Madam Koku kuna siku mtoto alinifuata, alikuwa anahitaji mafuta. Akaniuliza mafuta shilingi ngapi madam? Nikamwambia mafuta ni kuna anunuliaga yale ya 5,000 5,000. Akaniambia pesa hii kawanunulie fungu langu la 10. Madam Koku utakuwa shahidi.
Na nilikwambiaje? Nikakwambia nampelekea mtoto na nasema hivi vitu vimetoka wapi? Wewe hutaki nikutangaze, lakini nitasema. Yule mtoto Christopher alikuja akasema nataka nimfanyie, nimtafutie zawadi Madam Koku. Nilikuwa sina mafuta. Umeona? Kwa hiyo mkitoa msije mkawa mnafikiria mnatoa vinaenda tu. Hao watoto wanaombea kuliko kawaida. Na nataja watoto wawili kwa sababu naamini wao ndo wana upeo mkubwa wa kujua kwamba nini kinafanyika. Kwa hiyo wanakumbuka fadhila zenu. Mr. Makau, dua tutaiandaa na tutakuombea, ila nakuomba Alice Kayaya ni mtoto, ni mtoto. Nanuaga vitu ananiambia, Mr. Doto ulinifuata ukaniambiaje? Umeniletea mtoto. Kipindi amekuja darasa saba wakiwa wanasubiri hostels, uliniambia umeniletea mtoto. Ukimuona mzito kuongea, na nimeuliza kwenye familia yao ni shida gani, na mkuta anasema kutokana na mazingira waliompata yule mtoto.